Mama, tatizo lako nishaliona mama.
Ndio mganga.
Tatizo lako nishaliona mama. Mwanao atapona.
Ndio.
Atapona. Mwanao mama atapona. Hapo umeshafika kwa mganga Selezila Kipara hapa.
Ndio mganga.
Yaani mwanao mama atapona. Ila mama mwanao ana tatizo kubwa sana. Ana tatizo kubwa sana. Mama, tatizo lake mama ni kubwa sana. Nataka mama nikuelekeze mwana atakavyopona mama. Kafanye mama. Tatizo lake. Tatizo lake mama ni
Kweli tumetokea kwenye shida, familia duni, na maisha tunaishi kayariyochorwa vitabu. Kweli tumetokea kwenye shida, familia duni, na maisha tunaishi kayariyochorwa vitabuni. Hata nguo ikichafuka sifagi, sinaga sabuni, ni kama nachochea moto bila kuni. Ajejeje, kuna muda natamani na mimi niwe kama
Hey, mama, yani siamini. Tangia amezaliwa sijaiona mbio zilizokimbia leo. Na nimecheka mamangu.
Mpumbavu nini wewe? Kwa hiyo nilivyokuwa nakimbia vile ulijua mimi nimefurahi eti? Hebu nitolee ujinga wako hapa.
Mama. Mimi naona hili swala limekuwa serious sana. Yaani limekuwa tofauti na vile nilivyokuwa nafikiria. Yule mganga mimi mama nilikuwa namwamini, amenisaidia vitu vingi sana mpaka unaponiona hapa. Na nikategemea tukimpeleka huyu mtoto wako pale hatachukua muda atapona kabisa. Sasa nashangaa mganga ameanza na kupiga ramli, amepiga vizuri pale, anataka kwanza kutuelekeza tu, mtu anakatika. Sijui amekufa, sijui amezimia, hata ieleweki pale. Hivyo naona swala la kawaida hili.
Kuna muda shida zangu na mimi wana shida zao, hakuna muda natamani nami niwe kama wao, ila Mungu aloniumba mimi ndo Mungu alowaumba wao. Mala Corona, Corona, yeah. Corona, yeah. Corona, Mungu Baba, mi mwanao nimesanda, maana yana
Yaani hili swala sio la kawaida mamangu. Wewe angalia tu. Sawa. Hata kama ni mchawi ambaye atakuwa amemloga mtoto wako, atakuwa amemloga kweli. Yaani atakuwa amemloga, mimi siongei kwenye unafiki, naongea ukweli.
Yaani mimi mwenyewe mwanangu hata sielewi. Kwanza nimechanganyikiwa. Yaani kwa muonekano mganga nilivyomuona, nilijua mwanangu amepona kabisa. Yaani matatizo ya mwanangu yote yameisha. Lakini da, yaani siamini, hata sielewi nafanya nini. Yaani nimechanganyikiwa mimi.
Yaani hapa kilichobaki mimi ninachoona, labda tumwachie Mungu tu. Kwa sababu sisi tunaweza tena tukaanza kutafuta waganga wengine, tumpeleke labda wapi huko, yakatokea yale yale kama yaliyotokea kwa huyu mganga. Au ulikuwa na shauri hapo?
Yaani mwanangu, labda tujaribu, yaani mganga yeyote yule. Yaani naomba usichoke mwanangu. Usituchoke. Yaani mganga yeyote yule tukajaribu. Kama inashindikana basi tujaribu hata kwenda hospitali.
Yaani mama, yaani kwa dada jinsi alivyo vile si kalogwa si kafanyaje? Tumpeleke hospitali. Atapigwa sindano
Wewe funga domo lako huko.
Hivi unayachukulia chukulia tu, si ndio? Yaani nalopoka lopoka haunaga neno la maana hata moja.
Odi. Odi. Odi wanani?
Karibu mdogo wangu.
Unikuta nashindwa kuvumilia, naona nimefungwa kamba, na pa kushika sioni pa kukimbilia, na hii dunia ina siri. Nami siwezi fanya ukatili. Aye, kuna muda natamani na mimi niwe kama wao. Kuna muda shida zangu na mimi wana shida zao. Hakuna muda natamani nami niwe kama wao, ila Mungu aloniumba mimi ndo Mungu alowaumba wao. Mala
Sikufikiri kama siku moja nitaishi maisha kama haya. Sasa ninaishi kama mkimbizi. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie nifike salama.
Corona, aye, Corona.
Nisaidie.
Wow.
Wow.
Karibu.
Asante.
Karibu, karibu kiti. Karibu mdogo wangu.
Yeah. Asante dada, shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama za hapa.
Kiasi mama. Yaani mwanao anaumwa.
Shikamoo mdogo. Mama, hujambo? Jambo. Dada, huyu ndo nani?
Huyu Mary.
Na Zaida.
Zaida ndo anayeumwa.
Shikamoo mama.
Mama, hujambo?
Salama kabisa.
Na huyu?
Huyu ni jirani yetu. Ndo anayenisaidia kuhangaika na Zaida.
We, asante baba.
Ana.
Asante.
Sasa mami ni wai.
Haya, asante mwanangu. Nashukuru.
Nikipata muda baadaye naweza nikaja. Sawa. Bwana mimi.
Mama, nataka niende kwa marafiki zangu nikaongee. Unajua tena nyumbani nimekaa sana.
Hata hujaongea na mama yako unaondoka. Hujampikia.
Manenda tu hapo jirani nakuja sasa hivi hata siku.
Wai.
Mdogo. Nikuache basi na moja nafika tu hapo na haya, usichelewe kuchelewa nikuta nimelala zawadi zako hadi kesho. Nina zawadi zako huko, dada zako wamekuagizia nyingi nyingi. Hamna wadogo, yani dai narudi. Hata isari.
Sawa. Hamna shida.
Je, kwa bibi si ndio hii? Asante Mungu.
Sasa na wewe unanikonyeza mbele ya mama, mbele ya mdogo. Je, angetuona?
Mimi bwana. Sasa kwa kwamba mimi nilikuwa sina akili sijawaona. Mimi niliwaona lakini ndio maana nitumie ujanja ule.
Wewe si nikwambia wapi zetu ya asili.
Sasa mpaka lini tutaanza kufichana fichana naye kwa yani kuna nili na nili hivi. Labda
Na angekuona ungefanyaje?
hebu njoo tuachane na hayo mambo, sijui angeniona nini ndo hapa tujali sawa, hajatuona na tumekutana hapa sawa. Point yangu kubwa ambayo imenileta hapa kwako. Nahitaji baadaye uje geto. Sawa.
Hivi una akili kweli? Unajua kabisa hali ya dadangu ipo vile, afu unaingiza mambo mengine inakuja kweli? Nenda dada, na Saida ilikuwaje kuweje kwanza? Hebu naomba unipe dondoo yoyote tu.
Yaani nakwambia mdogo wangu, yani ghafla tu tulikuwa mbugani asubuhi leo. Kashangaa tu ghafla mtoto ameanguka.
Yaani dada kweli mtoto anaumwa hata kutupigia simu hamna.
Yaani
Justina.
Mimi mbona nashindwa kukuelewa? Kwamba mimi kukwambia hivi vitu ndo nakuwa sina akili. Bwana fanya hivi. Sawa najua dada anaumwa, mama mdogo yupo, ila tumia akili yako. Mimi baadaye nakuhitaji geto.
Tajaribu labda.
Sio ujaribu uje. Sawa.
Naona maluelue mchana kwa usiku, macho ni kiza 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 kiza. Natamani nijiue, sijazoea kuiona miujiza miujiza.